Waligani mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo zinazojiri ndani na mipaka ya nje ya soka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni ligi yetu pendwa NBC, lakini pia na michezo mbalimbali ya kimataifa inayoendelea kwa maana ya CAF Champions League. Kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union uliopigwa kule Mkwakwani jijini Tanga, kulitokea mambo mbalimbali. Kubwa zaidi ni faulo aliyocheza kiungo mkabaji wa klabu ya Yanga Khalid Aucho iliyopelekea kupigwa faini na TFF, lakini pia swala hilo likapelekwa hadi kamati ya nidhamu kule TFF na Yanga wakataka kukata rufaa juu ya shauri hilo ambalo wengi walisema kuwa Khalid Aucho hakustahili kupata adhabu ile, hivyo klabu ya Yanga ilienda kukata rufaa juu ya adhabu hiyo iliyotolewa na shirikisho la mpira Tanzania TFF. Lakini leo TFF imejibu shauri hilo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu Tanzania imejadili maombi ya marejeo ya klabu ya Yanga kuhusu adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 iliyotolewa kwa mchezaji Khalid Aucho kupitia kikao cha kamati hiyo Novemba 14 mwaka huu. Aucho alikumbana na adhabu hiyo kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahim Ajibu katika mchezo namba 71 uliopigwa uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Hata hivyo, baada ya kupitia maelekezo ya klabu ya Yanga na kanuni za ligi, kamati imejiridhisha kwa mara nyingine kuwa adhabu iliyotolewa kwa mchezaji huyo ni sahihi, hivyo anapaswa kuendelea kuitumikia huku ikimtaka kuzingatia michezo ya kiungwana wakati wote. Yanga ilikata rufaa hiyo siku moja baada ya kamati ya bodi ya ligi kutangaza kumfungia kiungo huyo kwa mechi 3 na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la utovu wa nidhamu. Hivyo shauri hilo limetupiliwa mbali, hivyo kiungo wa klabu ya Yanga Khalid Aucho anastahili adhabu ya faini ya 500,000 na kufungiwa michezo mitatu. Hivyo Khalid Aucho atakosekana kwenye michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara akitumikia adhabu hiyo ikianza na mchezo wa kesho utakaopigwa pale Chamazi. Hivyo Aucho atakosekana katika mchezo huo. Salia hapa hapa, nitakusogezea habari nyingi za kimichezo zinazoendelea. Usisite kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakie wakati mwema.